Mimi sijaweza kuhubiri huko sana, mimi ni padri wa mashambani. Mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka niwaambie sisi sote ni wagonjwa. Kila mmoja wetu ana udhaifu. Hata usipotaja ama utaje, kila mmoja wetu, everyone has a challenge. Kama sio psychological ni emotional. Kama sio physical ni wasiwasi. Unajua hata wakati huu kwa sababu ya insecurity watu wana changamoto. Kuna wengine wanalala kwa kitanda na jembe chini ya kitanda, sururu upande hii, shoka na hata mkuki na mshale. Na unajua mwizi akikuja unaacha yote unatoroka. Kila mtu ako na changamoto. Kwa hivyo sisi wote ni wagonjwa, hata mimi leo nasikia mdhaifu. Kwa hivyo tumekuja sote kutiana moyo. Kuna mtu mmoja aliyeandika kitabu anaitwa John Mark. Leo nitasoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura ya 2 kifungu cha kwanza mpaka 12. Tafadhali munisikilize, mtasoma baadaye. Huyu Mark penye alianza, kila mtu ako na changamoto. Katika kitabu cha Marko 14:50 mpaka 51, Mark alitembea akifuata Yesu anaenda kumsulubisha. Baadaye watu wakamshtua, akatoroka na akakimbia, nguo ikakatika, akakimbia uchi. Hapo ndio vile alianzia huduma. Alianza na aibu ama aibu? Ni gani? Ni aibu. Alianza na aibu kwa sababu alikimbia uchi, ama Wabukusu wanasema alikimbia marofa, yani gafu, kaenda mbio gafu. Yeye huyo mwenye alianza kukimbia uchi ndio baadaye akaandika kitabu ambayo inaitwa Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Kitu cha pili, yeye alipoanza huduma mara ya kwanza alitoroka kwa sababu alikuwa homesick. Na yeye akatoroka, alikuwa kati ya watu ambao wanaitwa watu walioshindwa, washindwe. Yaani alilemewa na huduma akatoroka. Paulo aliporudi akataka Mark akataka kupatiwa nafasi ya pili, Paulo akakataa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Barnabas. Aka encourage yeye mpaka akaandika injili hii.